Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kama ambavyo umeeleza, ugonjwa wa polio sio ugonjwa wa mara ya kwanza, na chanjo ya dhidi ya polio sio mara ya kwanza. Ni chanjo zipo, zimekuwepo na watoto wetu wamekuwa wakipata kila wanapozaliwa. Kama ulivyotoa taarifa, ugonjwa wa polio kwa mara ya mwisho tuliwahi kusikia mwaka 1996. Maana tuweke rekodi vizuri kwa nchi yetu. 1996 ndo kesi ya mwisho, mwaka wa kwanza wa uongozi wa hayati Benjamin William Mkapa akiwa madarakani. Kwa hiyo tumeweza kusustain mapambano dhidi ya ugonjwa wa polio karibia kwa miaka 20 na kitu, tunaelekea miaka 30. Ni mafanikio makubwa, na mpaka sasa tunavyoongea, uzinduzi wa chanjo haumaanishi tunaye mgonjwa hata mmoja ndani ya nchi yetu. Lakini taifa letu limekuwa na viongozi mahiri, limekuwa na viongozi wenye maarifa mengi, wanapoliona tatizo wanaitafutia ufumbuzi. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa kuliona hili na kuona haja ya kuendesha chanjo kwa watoto wa chini ya miaka 5. Chanjo hii imekuwa ikitolewa, kila mtoto anapozaliwa anapewa chanjo, na ndio maana mnaweza kukadhani kwamba chanjo za polio hazipo, lakini madaktari wetu na wazazi wetu wanaoenda kujifungua wanafahamu kwamba mtoto anapozaliwa tu anapata chanjo, na akifikisha miezi 6 anapewa chanjo. Inakuwa imekamilika chanjo na kinga yake imeimarika dhidi ya ugonjwa wa polio. Kwa nini sasa tunafanya chanjo nyingine wakati watoto wetu wameshapewa chanjo? Ndugu zangu, kama mlivyosikia, mgonjwa wa polio ameripotiwa kwa nchi jirani ya Malawi mwaka 2022 mwezi wa pili. Kwa hiyo kama miezi miwili mitatu iliyopita, sisi na Malawi ni jirani, tunashare mipaka, na Watanzania walioko mipakani wanaingiliana kwa kuoana, lakini pia wanaingiliana kwenye shughuli za kibiashara. Kwa hiyo ni rahisi kusafirisha ugonjwa kutoka upande mmoja kuleta upande wa pili. Kwa hiyo kama nchi ikaona sio busara kufanya chanjo kwenye mikoa ambayo inapakana na Malawi, ikaona kuna haja ya kufanya chanjo kwa watoto wetu under 5 kwa nchi nzima. Hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maono makubwa aliyoyaonyesha kwa taifa letu. Ziko dhana za kuamini kwamba chanjo hizi zina madhara. Nataka niwafahamishe na kuhakikishia, kabla ya chanjo yoyote haijaenda kujaribiwa kwa watoto, inafanywa trials and test kwa kiwango kikubwa, na ndio maana nchi yetu imeendelea kupunguza madhara yatokanayo na ugonjwa wa polio, ni kwa sababu watoto wetu wanapata chanjo. Na haiwezekani tukawa na viongozi wakaleta chanjo ambazo zitaleta madhara kwa watoto wetu under 5. Kwa hiyo ni vyema tukafahamu hilo na tukaona kwamba Rais wetu Samia Suluhu Hassan ana nia njema kwa watoto wetu, lakini pia ana nia njema kwa future ya taifa letu. Watoto under 5 miaka 20 ijayo ndio watakuwa na miaka 25. Tusipowekea misingi mizuri, itakuwa ni taifa ambalo haliwezi kuwa na uwezo wa uzalishaji. Kwa hiyo nifarijike sana kuona haja ya kuendesha chanjo hii. Chanjo hii ni sawa na chanjo zingine, hata zile chanjo ambazo tunaendelea nazo dhidi ya ugonjwa wa uviko, chanjo zote zile zimejaribiwa na zinaleta tija. Nyinyi waandishi wa habari mnajua tulifanya hapa hapa chanjo, na mimi mkuu wa mkoa nilichanja. Sasa hivi ni mwaka mzima na naendelea vizuri, maisha yangu mazuri. Kwa hiyo niwaombe sana kuwasihi, chanjo ambazo zinaendelea kwenye taifa letu zote ni chanjo salama, hazina madhara kwa watoto wala hazina madhara kwa watu wazima. Kwa hiyo hakuna budi ya kufanya chanjo. Ugonjwa wa polio unaambukizwa kwa kusafirisha uchafu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Ni sawa na ugonjwa wa kipindupindu unavyoambukizwa, ni sawa na ugonjwa wa kuharisha na kutapika unavyoambukizwa. Kwa hiyo mtoto au mtu mzima Akisafirisha kitu kimoja au zile bakteria zikisafirishwa kutoka kwenye kinyesi kwenda kwenye matumizi ya mwanadamu, aidha kwa kula chakula bila kunawa au kwa njia nyingine kula chakula ambacho hakikupikwa vizuri kikaiva, ndio madhara ya mtoto kupata ugonjwa wa polio. Na watoto wanapata ugonjwa wa polio kwa sababu kinga zao zinakuwa bado hazijawa imara. Kwa hiyo ndio maana kinga ile inakwenda kwa mtoto. Tungeweza kujiuliza kama ugonjwa unaweza kuambukizwa kwa kula chakula, kwani watu wazima hatuli? Tunakula. Lakini tofauti yetu na mtoto ni kwamba mtoto bado kinga yake iko chini ukilinganisha na mtu mzima ambaye kinga yake imeimarika. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, tuhakikishe watoto wetu wanapata chanjo. Mkoa wetu umepanga kuchanja zaidi ya watu 423,000. Na wataalamu wetu wamejipanga vizuri kuhakikisha kila familia yenye mtoto under 5 chini ya uongozi wa watendaji wetu wa mitaa, watendaji wetu wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wanatembelea familia zote za under 5 na watoto hao wanapewa chanjo ya tone au matone. Sio sindano, ni matone yanatolewa na yamekuwa yakitolewa mara kwa mara katika jitihada hizo. Tukifanya hivyo tutaweza kuzuia changamoto itokanayo na ugonjwa wa polio kwa watoto wetu. Watoto wanapopata ugonjwa wa polio wanapata madhara ya ulemavu, na unatokea ghafla, miguu unaona haiwezi kufanya kazi, mtoto alikuwa na uwezo hata wa kuanza kutembea, unashangaa mtoto anapooza. Hakuna sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu taifa letu bado linahitaji nguvu kazi ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Hatuna budi kwanza niwapongeze wataalamu wetu kwa namna ambavyo mmejipanga kuhakikisha mitaa yote na vitongoji vyote katika familia zenye watoto under 5 wanafikiwa. Lakini la pili ni shukuru wawezeshaji wetu UNICEF pamoja na WHO kwa kuhakikisha wanawezesha shughuli hii iweze kufanyika. Na shughuli yetu hii inafanyika kwa muda wa siku 4 kuanzia leo tarehe 18 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kwa hiyo niwasihi viongozi wetu wa kuchaguliwa, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, wenye viti wetu wa vitongoji na mitaa na vijiji, tuhakikishe kwa muda wa siku 4 tunatenga muda wa kutosha kuwasaidia wataalamu wetu kuzitembelea hizo familia. Kwa watendaji wetu wa vijiji na watendaji wa mitaa, jambo hili liwe ni la kufa na kupona, na majukumu yetu sasa yaelekee kwenye kuhakikisha tunakamilisha utaratibu huu. Kwa wazazi, ukiona hujafikiwa na mna mtoto wa under 5, ni vyema kuwasiliana na mwenyekiti wako wa kitongoji, mwenyekiti wako wa mtaa, ili wataalamu wetu waweze kufika na kukupatia chanjo, kwa sababu tunazo dozi za kutosha na hatutarajii mtoto kukosa dozi kwa sababu ya upungufu wa chanjo hii ambayo tumeletewa.